Msisitizo wangu hapa ni kwamba sisi kama mawakili wa serikali wa kujitegemea na sisi mahakimu kuhakikisha kwamba tunatenda haki. Nasema hivi kwa maana kwamba kuna mashauri au migogoro mingine iko mahakamani ambayo kwa kweli haina tija, na kuna watu wapo magerezani mpaka hivyo tunavyozungumza kwa kesi au kwa kesi ambazo ni za kubumbabumba tu, watu wanatumikia vifungo na wengine wanataabika na hali ya umaabusu kwa sababu tu ya mtu mmoja ameenda kutoa taarifa za mashtaka huko polisi, polisi wakayaamini yale mashtaka, hatimaye yamefunguliwa mahakamani, na mahakama kesi ikishafunguliwa hatuna uwezo wa kuyafuta mpaka kesi isikilizwe na kutoa uamuzi, na tunasikiliza kwa kupokea ushahidi. Kwa hiyo kuna watu wanateseka huko magerezani kwa sababu ya hizo kesi za kubumba, na sisi ambao tumekabidhiwa hayo mamlaka ya kisheria ya kuamua kwamba hii shauri kweli lina tija mahakamani au halina tija, tunazembea au tunakengeuka katika kutimiza wajibu wetu. Lakini jambo jingine ni uadilifu kwa watendaji wa tasnia hii ya haki. Na hapa niseme kwa wote, sisi waamuzi, mawakili wa kujitegemea na wa serikali na wadau wenyewe, kwamba tufanye kazi kwa kumheshimu na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kutenda kazi hizo kwa kufuata miiko ya kazi yetu. Vinginevyo hizi dua ambazo tunaombewa hapa na hawa viongozi wetu wa dini zinaweza zikageuka kuwa laana katika utumishi wetu au utendaji wetu kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze kwa sababu kwa ukaribu wako na mahakama, lakini pia kwa kuheshimu na kuthamini nafasi ya mahakama katika taifa. Nikifuatilia taarifa zako za kiutendaji, kwa kweli umeonyesha ukomavu wa hali ya juu sana ya utendaji serikalini. Ni tofauti na baadhi ya viongozi wengine wa kisiasa na hata wenye dhamana nyeti kabisa serikalini katika ngazi za mikoa na wilaya ambao wanabeza sana uwepo wa nafasi ya mahakama. Nitakuwa mtu wa mwisho kuvumilia kejeli na dharau kwa mahakama nikiwa kama kiongozi mkuu wa mahakama katika kanda hii. Tungependa tufahamu na tutakuwa tuna wivu mkubwa kabisa wa kuona kwamba ukuu na heshima ya mahakama inalindwa, na viongozi wa serikali tunaomba mtusaidie kuhakikisha kwamba nafasi ya mahakama inatambulika.
Mahakama kutafsiri sheria na kutoa haki, lakini sisi serikali upande wetu sisi ni kuhakikisha tu kuwasikiliza wananchi na kuepusha migogoro isiyo lazima kwenda mahakamani na ikatatuliwa katika njia ya utawala. Lakini pia na sisi nafsi zetu tuzitakase. Sio kila document lazima ugonge muhuri wakati ukijua sio. Narudia, sio kila document kila mteja umkubalie. Wakati mwingine tuwaambie ukweli kwamba tuwe na mikono safi na dhamira ya safi ya kuwasaidia wananchi wetu.